Anaona tayari wa kutumatuma kafika. Kumbe ungemwambia niletee kisu na mwiko na kikombe, vyote angeleta kwa pamoja, wala asingekuwa na ule msumbufu. Huyo ndio mtesi. Mtesi saa ya kula wenzake nyinyi mnaanza kula, kaoshe vyombo, nyinyi mnakula. Aje amalizie makombe. Mungu atusaidie. Anasema na adui yetu ataanguka mbele yetu kwa upanga wa Bwana. Neno la Bwana ni upanga, tena ni upanga uwao kuwili, ni upanga ukiugeuza kuna kata, ukiurudisha kuna kata. Sasa mimi sijui adui yako ni nani. Yawezekana kuna mtu amekaa jirani na biashara yako, lakini hazungumzii vizuri biashara yako. Yawezekana kuna mtu ulimshirikisha mambo ya ndoa yako, haizungumzii vizuri ndoa yako. Huyo ndio adui. Na jioni ya leo ninatangaza anguko juu ya wachawi na waganga popote walipo. Mtu mmoja aseme amina. Hey, piga Yesu makofi na vigelegele. Jambo lingine anasema na watu watano wa kwetu, sio wa kwao, wa kwetu. Wangapi?
Watano.
Anasema haleluya. Ata na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100. Watu wangapi?
100.
Yaani watu watano wanafukuza watu wangapi?
100.
100. Bwana akaanza kugawa vikosi vya kazi. Kanisa lolote lisilokuwa na vikosi vya watendakazi haliwezi kwenda mbali. Amen.
Amen.
Sasa hawa wakawa akawaambia watu watano, mkiwa na watu watano tu mashujaa watakimbiza watu 100. Na akasema mkiwa na watu 100 watafukuza 10,000.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake Mungu anataka akuandae wewe kuwa jeshi la kupigana vita.
Amen.
Usiwe mnyonge. Amen. Ukishaokoka usikubali neno linasema mnyonge. Wewe sio mnyonge. Oh, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wewe watakunyonga na haki uipati. Kataa kuwa mnyonge, tamani kuwa hodari. Bwana akamtokea Joshua akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana anataka watu hodari. Bwana anataka wanawake wenye moyo wa ushujaa. Kwa maana Biblia inasema tutawapata wapi wanawake waombolezaji? Wewe mama, tangu Januari mpaka Disemba hujafunga. Haka kanisa letu halina hata wamama wa maombi. Wewe bibi, si mwanze wewe. Kama mama sio waombaji, nafikiri tutapata mabinti waombaji? Kazi yao kukodoa macho tu, binti akizini ndo bango la matangazo, mzinzi hujamuombea. Hello. Hello. Kanisa letu halina wamama waombolezaji. Mwenyewe anayeongea naye ni mama, sio bibi wala sio msichana, sio binti, ni mama. Anasema kabla hujatoa banzi kwenye jicho la mwenzio, litoe hilo boriti. Kuna watu na maboriti. Sasa tukiwa na watu watano ambao wanaisemea vizuri huduma, nataka nikwambie watu hawa wana uwezo wa kufukuza mapepo 100, yatakimbia, yataondoka na kazi ya Mungu itasonga mbele. Na watu hao ni miongoni mwao ni wewe.
Amina.
Anasema tukiwa na watu 100, watu 100 wanafukuza 10,000. Ona hiyo hesabu. Sasa kwenye 10,000 gawanya kwa watu 100, kila mmoja anapigana watu wangapi wangapi? Unaona? Kwenye 10,000. 10,000 watu 100, 10,000 kila mmoja watu wangapi wangapi? Mtu huyu? Alafu ona kapepo kamoja tu pale mtaani, kachawi kamoja tu kanakusumbua hata usingizi hauna. Ukisikia mabati, ushindwe kwa jina la Yesu, wewe lala. Tunalindwa na nguvu za Bwana. Hatulindwi na hirizi, hatulindwi na mkono wa babu, tunalindwa na nguvu za Bwana.
Amina, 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 amina. Amina.
Waambie endeleeni kulinda wanangu. Mimi nakoroma.
Ndio.
Mlokole kabisa nashuka ametupa kuna neti ya michana. Sio neti zingine kama ni feki. Wewe kakague neti za walokole wengine sio kama zile neti feki, yani kukurupuka kwenye kitanda na kukemea mapepo. Mtu kapita tu kachukua mchanga kwenye bati. Kwa jina la Yesu nakupiga. Chumba kizima anazunguka. Wapi umemkamata?
Dada mmoja kabeba kitambaa chake, bonge la kitambaa. Sasa yuko mbele mwenyewe anaimba nyimbo za kilokole, kajua huyu ni mlokole. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana. Nikamwambia mama, Yesu hayuko kwenye kitambaa. Yesu anakaa.